Baada ya kutokuwepo kwa alama yoyote ile ya kumbukumbu ya hayati Dr. Lawrence Gama ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, katibu wa Chama cha Mapinduzi na mbunge wa jimbo la Songea mjini, wazee wa Baraza la Mila na Utamaduni la Makumbusho ya Vita ya Majimaji wameiomba serikali ya mkoa wa Ruvuma kukumbuka mchango mkubwa uliotolewa na kiongozi huyo katika mkoa huo kwa kutoa hata jina katika sehemu yoyote ile ya mkoa wa Ruvuma. Wakionyesha masikitiko yao kwa katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea Comrade James Mgego alipotembelea makumbusho ya vita vya Majimaji yaliyopo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Wazee wa Baraza la Mila na Utamaduni wa Makumbusho ya Vita ya Majimaji wamesema hayati Dr. Lawrence Gama ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, katibu wa Chama cha Mapinduzi na mbunge wa jimbo la Songea mjini alifanya mambo makubwa katika mkoa wa Ruvuma, lakini hakuna alama yoyote ile ambayo imewekwa kwa ajili ya kumbukumbu ya kiongozi huyo. Hivyo wameiomba serikali kumkumbuka Dr. Gama kwa kutoa hata jina katika sehemu yote ile ya mkoa wa Ruvuma.
Sasa mzee Gama naona bado anadharau, hana hata jina la barabara hata moja kumwenzi Gama. Kazi aliyoifanya hapa Gama kubwa sana. Hivi tunakaa hapa Gama. Nenda hapa nani? Uwanja ule Gama. Ukienda nani hii? Tuseme hapa sokoni Gama. Haya yote Gama ameyafanya. Sasa tumeshinda hata kumheshimu hata barabara tu kamoja kuita Gama.
Mzee Gama si kwa swala la mkoa wa Ruvuma, ni kwa nchi. Nafikiri kama mna kumbukumbu sahihi, ameacha uwanja Tabora, na siku tunamzika Amani Makolo, watu wa Tabora walitoa basi na wananchi walikuja. Leo sisi wananchi wa mkoa huu, viongozi wa mkoa huu, tunashindwa kutambua kumpa heshima hata ya kumbukumbu kama alivyosema ndugu yangu. Kwa kweli inasikitisha, inasikitisha. Nikuombe katibu, katika vikao vyenu mnakaa na watendaji au wakurugenzi wa halmashauri wajaribu kulizingatia.
Gama ni mkuu wa mkoa wa kwanza kuleta maendeleo mkoa wa Ruvuma, na alikuwa na uchungu wa mkoa huu. Lakini waliokuwepo kama walivyosema wenzangu hapa, hakuna anayethamini, hana jina wala asikilizwe, aliyotoka lake limetoka, lakini malaika wake wapo, nafsi yake bado inalia. Mimi nimekwenda mpaka na katibu kaburini kwake, aliniotea kwenye usingizi, Matekenya njoo uniombe dua. Nikaenda na mzee wangu hapa, katibu wa mkoa. Sasa haya mambo tuwe tuna yaenzi kama yalivyokuwepo.
Akiutambua mchango wa Dr. Lawrence Gama ambaye ni muasisi wa makumbusho ya vita Majimaji, ndugu Abbas Chitete ambaye ni katibu wa Baraza la Mila na Utamaduni wa Makumbusho ya Vita Majimaji amesema wakati Dr. Gama alivyokuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma ndio alianzisha makumbusho ya vita Majimaji baada ya kutimia miaka 100 ya kumbukumbu ya vita hiyo.
Tunapenda kumkumbuka na kumwenzi Dr. Lawrence Gama kama mkuu wa mkoa wakati ule aliyetuanzishia makumbusho hii. Yeye na Father Chengula ndio waasisi wetu wa vitu hivi, kusimamia wazee hao wamezikwa hapa, tufanye nini na nini. Ilikuwa kama mila tu. Baadaye tukasema kumbukizi ya vita ya Majimaji ina historia nchi kama ukombozi.
Baada ya kupokea malalamiko hayo kutoka kwa wazee wa Baraza la Mila na Utamaduni wa Makumbusho ya Vita Majimaji kuhusu serikali ikumbuke mchango wa Dr. Lawrence Gama, katibu wa Chama cha Mapinduzi manispaa ya Songea Comrade James Mgego amesema ni kweli Dr. Gama ana mchango mkubwa katika mkoa wa Ruvuma na mawazo ambayo yametolewa na wazee hao atayafikisha katika ngazi ya serikali.
Yale yote ambayo mmeyasema, ambayo mmetuagiza, haya ni maagizo sasa, sisi tumeyapokea. Mimi na wenzangu tumeyapokea, na sio tu kuyapokea, tutayafanyia kazi. Maana sisi kama mlivyosema, Chama cha Mapinduzi ndio chenye serikali. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuendelea kuishauri serikali mambo mazuri ya kufanya ili haya mawazo ya wazee yaweze kwenda. Lakini mmegusa swala la kumtambua mzee wetu Gama, alifanya kazi kubwa na hakuna ambaye anapinga.
Hilo tumelipokea, tutalifanyia kazi.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.